Okay, karibu sana. Hii ni Kashinde Online. Mimi naitwa Eugen Peter. Mheshimiwa PM Kassim Majaliwa anasema tumedhamiria kumaliza mgao wa umeme nchini. Anasema ya kwamba serikali imepanga kuutanua wigo katika kuboresha zaidi hali ya umeme nchini, ikiwemo kuangazia mahitaji ya umeme ambayo yanasababisha umeme unaozalishwa kuwa mdogo na kuleta mgao nchini. Kwa hiyo wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatanua wigo zaidi na zaidi. Amesema ya kwamba kwa sasa serikali inafanya kazi ya kufufua maeneo ya uzalishaji ili kuongeza kiwango cha umeme unaozalishwa, ambapo kuna mradi wa Julius Nyerere uliopo katika bonde la mto Rufiji, na nikimnukuu anasema ya kwamba mtambo huo mkubwa wa uzalishaji wa umeme wenye injini 9, tayari injini ya kwanza imeanza kufanya kazi na itatoa megawatt 230 na ishaanza kuingizwa katika gridi ya taifa. Na Majaliwa anasema ya kwamba changamoto ya umeme itaondoka kabisa nchini kutokana na miradi hii mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikifanya. Nimeona pia katika pitapita zangu ya kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amepata nafasi ya kuhudhuria mkutano pia ambao unahusiana na masuala mazima ya umeme pamoja na nishati pale nchini Kenya. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuna mambo pia ambayo watajadili na mengi ambayo atajifunza pia kutoka kwa wenzetu, ambao pia akirejea nchini basi huenda akatia nguvu pia katika kuhakikisha kwamba nishati ya umeme inaendelea kupatikana nchini. Lakini kikubwa ni kwamba imeonekana hii ni changamoto kubwa sana. Ukiangalia shangwe la wananchi, sijui niseme ni shangwe au ni mayowe, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anazungumzia issue ya umeme, utaona imekuwa ni kubwa kweli kweli, umeona bana? Na sio hivyo tu, kuna matamko kadhaa ambayo yametolewa pia na viongozi mbalimbali wa kiserikali, ikiwemo tamko la Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kuhusiana na hali ya upatikanaji wa sukari nchini. Akaja akazungumza pia Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa. Lakini tulikuwa tunaona licha ya matamko hayo kwamba sukari ipo nchini na hakuna uhaba, bado Mtwara pale tuliona kwamba wananchi wanaunga foleni kwa ajili ya kupata sukari. Morogoro imeripotiwa pia kwamba wananchi wanaunga foleni kwa ajili ya kupata sukari. Kwa hiyo jamani viongozi, Mimi nazungumza kama nani? Jamani viongozi, haya matamko pia ambayo yanatolewa basi akisi basi yale ambayo mnayazungumza mkisema kwamba bwawa la Nyerere linakwenda kutatua changamoto ya umeme nchini, tuone pia kwamba hiyo changamoto inatatulika kwa sababu tayari injini ya kwanza imeanza kufanya kazi. Je, umeme ulipo upo unakatakata au mambo yakoje? Tufahamishane pia na maoni yako yanakaribishwa pia. Drop your comment hapo chini.
Umeme unakatika. Haya, hebu mtulie. Meneja wa TANESCO upo? Meneja wa TANESCO njoo hapa. Haya, mtulie mumsikie mtaalamu wetu. Meneja, wewe ndio mkoa wa wilaya?
Mimi ni wa mkoa, Mheshimiwa.
Wa mkoa eh? Haya. Umeisikia hiyo?
Nimeisikia Mheshimiwa.
Haya, toa majibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na meza kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza ni kweli nikiri tumekuwepo na changamoto ya kukatika kwa umeme na hasa hasa kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja. Changamoto hiyo iliyotusibu ilichagizwa na changamoto ya upungufu kwenye mitambo yetu ya uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi wote meza kuu na wananchi kwa ujumla wa Tarime, wote kama tunavyofahamu, changamoto ya uzalishaji katika vyanzo vyetu katika nchi yetu kwa sasa makali yameanza kupungua kuanzia wiki iliyopita ya tarehe 17. Kwa sasa hali ya upungufu tuliyokuwa nayo sio kama ilivyokuwa mwanzoni mwa mwezi huu. Niwahakikishie wananchi hawa, pengine kuanzia katikati ya mwezi ujao, mwezi wa tatu, hali ya kukatiwa umeme itaweza kubaki historia. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na changamoto ya uwezo wa kituo chetu cha Nyamongo kuweza kuwahudumia watu hawa wa Tarime.
Wote tunavyofahamu, dhana ya ukuaji wa maendeleo katika wilaya yetu ya Tarime ni kubwa, na kile kituo chetu cha Nyamongo kwa sasa kinaongezewa uwezo mara mbili ya na mkandarasi yupo site mpaka sasa tunavyozungumza, kwa maana ya kuongeza transformer mbili zenye ukubwa wa 45 MVA. Hivyo basi niwaombe wanatarime wote kwa ujumla watuvumilie katika kipindi kifupi sana, hali ya umeme inaenda kutengamaa kwa muktadha mzima wa maendeleo yetu wa Tarime. Asante sana waziri.
Tarime oye! Tarime oye! Tarime oye! Haya, tusikilizane. Tumepata ujumbe wenu. Ndiyo, nataka niwaambie kwa sasa tumepanua sana wigo wa mahitaji ya umeme. Huku kwenye vyanzo vyetu umeme unaozalishwa ni mdogo. Sasa hivi iko kazi kubwa inafanywa na serikali ya kufufua maeneo ya uzalishaji ili kuongeza kiwango cha umeme, lakini sasa hivi tumeanza kupata matumaini mapya. Mradi wetu wa Julius Nyerere ulioko bonde la Mto Rufiji ambako kunajengwa mtambo mkubwa wa uzalishaji umeme wenye injini 9.